Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilo
Kwa hivyo ndugu zangu, kwenye janga hili ambalo linatishia dunia, tunashauri ifuatavyo sisi NCCR Mageuzi. Moja, tuonyeshe ushirikiano wetu Tanzania kwenye mambo makuu matatu, na sio kushindana, ushirikiano kwenye mambo makuu matatu. Moja, kinga, prevention, kinga. Pili, preparedness, utayari, kujitambua, preparedness, utayari. Na tatu, namna ya kuitikia, kuwa tayari ya kupambana na janga hili. Mambo makuu matatu muhimu. Na hii tumeshirikiana katika kuyajadili. Hata jana dunia inasema wanataka sasa waje na mkataba, makubaliano ya kidunia, kanuni za kidunia, utaratibu wa kidunia, namna bora ya makubaliano ya kidunia ya prevention, preparedness and response. How to respond with this. Sisi tusingelipenda mtu hata mmoja maisha yake yatoke, yani afariki dunia kwa sababu ya janga hili, wakati tuna akili timamu, tuna hekima, tuna uwezo. Na viongozi wetu wakubali kufuata ushauri wa wataalamu. Tumeona viongozi wetu wanazungumza tu wanavyopenda badala ya kufuata ushauri wa wataalamu. Kwa hivyo niombe tena, chonde chonde, sisi NCCR Mageuzi tunaomba ushirikiano wa Watanzania wote, ushirikiano wa dunia katika hayo mambo makuu matatu niliyoyasema, ya kinga, ya utayari na ya kuitikia, kujibu, kuwa tayari wakati wowote. Prevention, preparedness and response. Na hapo hapo tujiulize sisi Watanzania, ni asilimia ngapi tumeshachanja? Tujiulize Watanzania, ni asilimia ngapi tumeshachanjwa? Na viongozi wengine wanasimama kwenye majukwaa wanazungumzia uviko 19, hata wenyewe hawajachanja. Mimi binafsi nina moral authority, ninajiamini kuzungumzia hili kwa kuwa nilichanja hadharani tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka huu, siku ya Jumanne. Nilichanja na familia yangu wote, mke wangu na watoto na viongozi wakuu wa chama wote tulichanja, kuonyesha kuwa kiongozi ni kuwa kielelezo katika jamii. Kwa hivyo niombe Tanzania, kila leo, kila hata wiki tungekuwa tunatoa takwimu watu wangapi wamechanja, miundombinu yetu iko namna gani, sheria yetu iko namna gani, utaratibu uko namna gani, au bado tunaendelea kulumbana lumbana tu kwenye kujazana ujinga. Ujinga. Na unajua nimesema tena, moyo wa mjinga uko kwenye mdomo wake. Na sio James Mbatia, huyu ni Benjamin Franklin, muasisi wa uhuru wa Marekani na katiba ya Marekani. Pili, ndugu zangu, tuzungumzie swala la mambo mengi tu yanayoendelea nchini sasa hivi. Kwa pamoja, swala la huduma kwa taifa letu. Tukichukua mfano tu swala la huduma ya sukari hapa nchini. Sukari. Miaka 60 ya uhuru Tanzania tunazungumza migogoro ya sukari. Miaka 60 ya uhuru Tanzania tunazungumza hatujajiwezesha uzalishaji tu wa sukari kwa matumizi ya Watanzania. Mimi ni mtu mzima. Hii ni fedheha Kwa nchi yetu ya kutisha, na hatupendi kuendelea kuyazungumza zungumza haya kwa sababu ni aibu kwa kweli. Yani honestly, frankly, yani niwe mkweli kabisa bila kumumunya maneno, Watanzania tumejawajawa sana na hofu. Yani tunaweza tukaona viongozi wetu wana ngonjera kila kukicha kuhusu sukari. Serikali ya awamu ya tatu, nikiwa bungeni mwaka 95 2000, mgogoro wa sukari ulikuwa mkubwa kweli, mpaka akina waziri wa viwanda na biashara wakati wa kina Idi Simba ikabidi wajiuzuru, marehemu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Ikaunganishwa na ile na kashfa ya minofu ya samaki, wakina Profesa Mbilinyi wakiwa waziri wa fedha. Sukari kila kukicha, serikali ya awamu ya tatu sukari, ya awamu ya nne sukari, ya awamu ya tano sukari, ya awamu ya sita sukari. Kweli tuko tunajiamini? Sasa tujiulize kwa nini tuna Kilombero huko, tuna Morogoro, na tukajua mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na wengine wakawekeza kweli kweli kwenye sukari. Serikali ya awamu ya tano ikaonyesha dira kwa kiasi kikubwa. Tuna Kagera Sugar huko, tuna TPC. Serikali ya awamu ya tano ikajitahidi hata kuwaambia wazawa wawekeze Bagamoyo huko, wakina Bakhresa na wengine kwenye sukari. Sheria tukatunga bungeni, nilikuweko kuhusu sukari, namna bora ya kutoa huduma hii ya sukari, na tukakubaliana kwamba basi hata kama na uzembe wote ulioko, wenye kuzalisha sukari ndio wapewe nafasi ya kuagiza sukari nje kama ya humu ndani haitoshi. Lakini juzi tumeshuhudia hapa waziri mkuu ana kauli yake, waziri wa kilimo naye anazungumza kauli inayofanana na waziri mkuu. Mheshimiwa Rais anatengua kauli zote hizo kana kwamba rais yuko juu ya sheria. Alafu kwa kweli yani ukiwa haone, yani ukisikiliza ngonjera hii ya sukari, kabla sijasema tufanye nini, hebu tujiulize. Kwa mfano Uganda ambayo ndio imeleta mgogoro huu, sukari ya Uganda itanunuliwa. Rais anasema tutanunua sukari yako Mheshimiwa Rais wa Uganda. Eneo la kijiografia la nchi ya Uganda ni kilomita za mraba 241,000. Eneo la kijiografia lote la Uganda 241,000. Eneo la Malawi lote ni 118,000. Uganda wanazalisha sukari ya kutosha wauzie Tanzania. Malawi wanazalisha sukari ya kutosha wauzie Tanzania. Ukichukua eneo lote la Uganda na la Malawi utapata ni kilomita za mraba ngapi? 359,000. 359,000. Hapa 241,000 na hapa 118,000. Eneo la jiografia la Tanzania ni kilomita za mraba 945,000. 945,000. Ukichukua Malawi yote na Uganda yote ni asilimia ngapi kwa Tanzania? Ni asilimia 38 tu ya eneo lote la Tanzania. Ukichukua Malawi yote, ukichukua Uganda yote, ukichukua hata ukiongeza na Kenya, eneo la kilomita za mraba la Kenya ni 580,000. Ukichanganya zote ni 939,000. Haijafikia Tanzania bado. Chukua Uganda yote, Malawi yote, Kenya yote, haijaifikia Tanzania. Alafu Tanzania tunasema tumeshindwa kuzalisha sukari ya kututosheleza sisi humu ndani, ambayo population ya Watanzania sasa, idadi ya Watanzania tuko takriban milioni 60 hivi ya Watanzania wote. Population, idadi ya watu wa Malawi milioni 19. Idadi ya population ya watu wa Uganda milioni 45.
Ukichukua idadi ya watu wa Uganda na Malawi ni milioni 64. Wanazidi watu wa Tanzania, wakati eneo lao la ardhi ni kilomita za mraba 359,000, asilimia 38 tu ya Watanzania. Wana sukari ya kutosheleza watu walio wengi kuliko Watanzania, ambao Watanzania tuko milioni 60, tuna kilomita za mraba 840,000, 945,000, hatuna sukari ya kutosha humu ndani. Alafu tunasema kuna uongozi hapa. Watanzania wenzangu, tuwe wa kweli tu. Tuna uongozi hapa. Tuna uongozi hapa. Tuna uongozi hapa. Mbona ngonjera za kusikitisha hizi? Ni rai kabisa. Hapa tumekosa uongozi. Na uwezo ukasema watu wanashindana, labda ni chama fulani kilikuwa madarakani, serikali ya awamu ya 3, kimekuja chama kingine serikali ya awamu ya 4, kimekuja chama kingine serikali, ni chama hicho hicho. Na ni miaka 60 ya uhuru tunazungumza sukari. Sasa ili swala la sukari kwa mtu mwenye maadili, mtu mwenye integrity, mwenye uadilifu, rais anaenda hadharani anasema yale, waziri mkuu ameyasema hayo, waziri wa kilimo ameyasema hayo, inatosha serikali ya namna hiyo kuondoka madarakani. Imeshindwa kuhudumia. Kwa sababu serikali ya awamu ya 5 ilijitahidi kwa kiasi kikubwa namna ya kuwawezesha wazawa humu ndani. Ndio sababu watu wakina Bakhresa na wengine huko wakapewa na maeneo ya kulima miwa. Alafu viwanda vidogo vidogo, ukienda miwa huko Kigoma huko imejaa, ukienda maeneo mengi tu Morogoro huko, namna gani ya kuwezesha viwanda vidogo vidogo. Yaani kwa tumeshindwa kujitosheleza kwa sukari, ngonjera ni ile ile. Tunashindana sasa, nani sukari inunuliwe wapi, sukari inunuliwe wapi? Tumekosa management. Tumekosa uongozi kwenye hili. Na hili linaloendelea huko ni fedheha kweli, wala halitakiwi kuwa kwenye rekodi. Na kauli aliyotoa rais, Mheshimiwa Rais, kwamba kauli ya waziri wake wa kilimo alisema ni nonsense. Sasa kama umeshafikia hadharani kwamba wanaokushauri hawana uwezo, wanafikiria kwa kutumia midomo yao na sio mioyo yao, basi fukuza, dissolve your government. Hutakiwi kwenda hadharani na kulialia tu. Hapana. Unaonyesha leadership kwamba mimi hapa na nina wanaonisaidia, tunaofanya kwa pamoja, tumeshindwa kuwahudumia wale tunaotakiwa kuwahudumia. Kwa hivyo tunatoa rai kwa kweli fedheha hii. Na ndiyo hapa sasa mparanganyiko huu, ugonjwa huu, ugonjwa huu, mparanganyiko huu, huku kutokuelewana huku, ndipo katiba mpya inapoingia. Tunapozungumza katiba mpya, ndio uhai wa taifa, ndio ya kuonyesha uongozi, nani anamwajibisha nani, na hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa hivyo ni swala la katiba, sio swala jepesi jepesi, swala la katiba. Haya, angalia katika historia ya Tanzania, nani anamsikiliza nani? Miezi miwili iliyopita Mheshimiwa Rais alisema kwamba tumefikia hatua sasa, na akaagiza wizara yenye dhamana na nishati wahakikishe wanapunguza tozo kwenye mafuta, petroli na diesel na bidhaa. Aliagiza rais. Rais ameagiza. Leo hii bei ya petroli lita moja jiji la Dar es Salaam shilingi 2510. 2510 haijawahi kufikia katika historia ya Tanzania. Na huyu hapa rais ameagiza ondoeni hizo tozo, na akaagiza akawaambia Watanzania ni chief comforter, licha ya kwamba ni chief commander, ni chief comforter, ndio mfariji mkuu wa nchi yetu. Akawafariji wa Tanzania kwamba tozo hizi zipunguzwe kwa sababu zaidi ya nusu ya fedha zote hizo Za 2500, zaidi ya 1200 ni tozo tozo tu hizi, EWURA sijui tozo sijui wapi, REA tozo, vipi tozo.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia viwanja vimezungukwa na makazi ya kisasa. Kuna huduma za kijamii kama maji, umeme na hospitali karibu kabisa na mradi. Kumbuka, kila square mita moja ni shilingi 12,000 tu. Utaratibu wa malipo ni kuanza na milioni 1.5, halafu kila mwezi utalipia 300,000 kwa muda wa miezi 4, na hapo utakuwa umekamilisha bei ya kiwanja, yani 2,700,000. Miliki kiwanja chako leo, tupigie simu namba 0752744781 au 0620600146. Kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la GSN Property Solutions. Ujanja ni kumiliki kiwanja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.